Akakuwa mkufunzi, ngoja nikuonyeshe hapa, huenda akakuwa mkufunzi wa klabu ya wapi, nilikuwa nimetuma hapa. Hii ni baada ya kustafu kwake. Hivyo basi huyu jamaa kwa jina la Prince Boateng huenda akastaafu. Amestaafu na atakuwa anajiunga na kuwa mkufunzi wa klabu hapa, nilikuwa nimeiona ni Hams ama ni wapi, nitakuwa nikikwambia kadri tunavyoasonga, maanake nilikuwa nimekuandalia hapa kwenye fununu za uhamisho barani Ulaya. Ipo wapi? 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 Ndio hii hapa. Ndio hii hapa kabisa, ndio hii kabisa. Atakuwa anahamia wapi? Wacha nikuonyeshe ipo, lakini nitakuwa nikikwambia zaidi. Atakuwa anahamia kwenye klabu kama mkufunzi mkuu, ndio hii hapa. Atakuwa anahamia kama mkufunzi wa klabu ya inaitwa Mats Hummels Baller ya ligi huko, bila shaka atakuwa anakuwa mkufunzi ni baada ya kustaafu. Je, mnamkumbuka Prince Boateng na ndugu yake Boateng katika michuano ya kombe la dunia nchini Afrika Kusini na vile vile Ujerumani? Kumbuka kwamba mmoja wote ni wa Ghana, lakini mmoja akakulia Ujerumani, mwingine akakulia Ghana. Kwenye zingine ni hapa huyu jamaa Manchester United kwa jina la Donny Van Beek. Van Beek, Frankfurt wanaendelea na mazungumzo yao ya kumsajili mchezaji Van Beek kwa mkopo kutoka kwa klabu ya Manchester United, na vile vile ikumbuka kwamba Girona pia wanatamani sana huduma za Van Beek katika kumjuhudi za kumsajili hasa katika msimu wa joto ambao unakuja mwaka kesho ama ukipenda mwaka 2024 katika msimu wa joto wa Januari. Hivyo basi ndivyo mambo yalivyo. Mwingine zaidi ni kuhusiana na huyu hapa, atakuwa anakuja kwenye runinga yako nani atakuwa anakuja kabisa nikikueleza kuhusiana na fununu za mwisho barani Ulaya. Nadhani ni huyu jamaa wa Tottenham Hotspur na vile vile kiungo na timu ya taifa Argentina Giovani Lo Celso mwenye umri wa miaka 27. Bila shaka huenda Barcelona mtafuta sana kwenye dirisha la uhamisho ambayo ni Januari, lakini kwa njia ya